Mwenye nyumba anaweza kusema shilingi 40,000.
Kupangisha nyumba
Mm.
Akaambia hamna, sema 50,000. Si kama wana mazinga umbwe, kama si kama nini, sema 50,000 bwana.
na chumba kinapata mteja,
Mimi mbona mimi mwenyewe naona bwana, mbona haiendani?
mbona haina thamani?
Akaambia wewe, nakwambia nakuletea mtu na 50,000 atapanga. Na wewe unakuja kutoka kwa kichwa kichwa.
Mm.
Bwana, chumba umekiona hiki 50,000.
Na hapo sasa hivi anatafuta chumba kule, kodi kwingine kunaisha, hata waza sasa kodi itapanda au ipandi, mradi tu apate chumba aishi.
Yaani aishi.
Umeelewa? Kwa hiyo kwenye swala la madalali kupandisha kodi, sasa saa hizo hata mimi mwenyewe natafuta chumba. Niko pale chumba kile nimekiona kisafi nini, mazingira mazuri, nashani ahidi mwenye nyumba nitakuwekea gypsum, nitakuwekea rangi safi. Mimi tayari ni sawa, haina shida. Nalipa. Sasa pale kwenye kutekeleza, mwenye nyumba tuambie, unamwambia mpangaji na siku 3 natengeneza.
Utekelezaji sasa.
Mwezi wa kwanza umeisha, wa pili umeisha, wa tatu kodi inakaribia kukata, imeisha hivyo. Hakuna matengenezo. Mnatuambiaje leo wapangaji?
Sawa. Hapo baadhi ya wenye nyumba wengine wako hivyo, wana vibustani vingi, hawezi kukumbuka huko.
Mm. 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 Mm.
Anapochukua hela yeye tayari kishaipangia bajeti ingine.
Nyingine.
Kwa hiyo hizi bustani hizi ndo zinasumbua. Bustani.
Mm.
Bustani najua unaelewa nini maana nikisema bustani.
Hatari.
Zinasumbua.
Mhm.
Ukiacha nyumbani na ukiacha bustani. Kwa hiyo hawezi kujali hayo, anaona akiondoka wale madalali sio ataniletea mtu mwingine bwana.
Mhm.
Umeona hilo ndo tatizo
Mm.
Hujali kwa sababu ya wapangaji wako wengi wanatafuta vyumba.
hilo. Wanatafuta vyumba.
Mm.
Lakini mwenye nyumba makini atatengeneza ili aendelee kuishi naye.
Mm, okay.
Lakini mwenye nyumba mwingine ataona akiondoka huyu wale madalali sio ataniletea mwingine, mimi niwaambia shilingi
Wataniletea tu.
Mm.
30, wao wamepandisha 50.
Mm.
Atakuja hata 70 kwa zile tamaa.
Na ile fedha mnaichukua ile ya juu au ile anachukua dalali alipopandisha ile kodi?
Mm.
Kodi anachukua dalali tena, wewe mpangaji unabidi umpe 50. Si ndio?
Achilia ile ya kumpa dalali. Kwa mfano ni miezi 6. Kama ni 50,000 utakuwa mpe 50,000.
Yeah.
Nazungumzia mimi pale ambapo wewe chumba chako kinapangishwa 30. Lakini dalali anakuambia baba, chumba hiki ni 60,000. Ile 20,000 anaichukua dalali au inaingia kwako?
Mm.
Ngoja hapo niongee kwanza kwenye
Inaingia kwako sasa. Ngoja.
Mhm.
udalali. Ngoja hapo nimefafanulia.
Dada kimekuna, dada ni mpangaji pia ni dalali. Haya tujazie.
Mimi nikiwa kama pia ni dalali.
Haya. Ehe.
Ndio.
Hiyo naielewa kwa sababu muda mwingine mwenye nyumba anakuita. Hebu niangalizie kichumba. Nifanyaje 30 40? Na wewe unataka kwa mfano ukimwambia 30 pale, wewe yako 30. Una yule mpangaji. Ukisema chumba shilingi 50,000, miezi 6 300,000 ya mwenye nyumba, ile wa saba 50,000 anakupa ya udalali.
50 ya kwako. 50,000 ya kwako.
Ugali atakula wapi?
Yaani maana ya kuongeza anavyokuambia baba, sema hapa 40,000, yeye anachotaka izidi ile ya yes.
Kusudi na yeye kwake iongezeke. I say.
Mm. Niende kwa mpangaji. Kwani kuishi na mwenye nyumba kuna changamoto?
Kuishi mwenye nyumba.
Mm.
Yaani namhofia sana na kuna changamoto kubwa sana. Sana.
Hebu niambie, unajua wewe umekaa kama mpangaji lakini watu wengi mimi hata sitaki kuishi na mwenye nyumba. Nataka niishi peke yangu. Hebu tuambie, ukiishi na mwenye nyumba kuna shida gani? Wakati tatizo lako unalifikisha kiurahisi zaidi.
Mwenye nyumba hapana, siwezi kuishi naye kwa sababu naona changamoto nyingi watu wanazipata.
Mhm.
Kabisa.
Kama ipi?
Nikiwa hata kama ni dalali pia, nampangisha mpangaji kwa mwenye nyumba na kuja kupata malalamiko makubwa.
Mhm. Mm. Mhm.
Anaweza akakwambia nikichelewa mlango kufunguliwa.
Mm.
Unaona?
Mm.
Unaenda sasa yule yule mpangaji tumeshampangisha pale.
Mm.
Anakujia wewe mwenye nyumba ananifanyia hivi na hivi na hivi.
Mm.
Inabidi urudi uende kwa mwenye nyumba ukaongee naye. Baba, ni nini shida? Huyu bwana anachelewa kurudi, nikamwambia kwa nini usichongeshe funguo? Akakabidhiwa nini? Funguo yake, muda anaurudi, arudi muda ule hapana.
Mm. Mhm. Mm.
Yaani mwenye nyumba anakwambiaje, anatoa kabisa masharti. Mimi nataka saa 4, saa 4 kamili kila mtu aingie ndani nifunge mlango wangu.
Mm.
Hapana, mimi hizo ndo naziepuka nazo kweli kweli. Kwa sababu mimi ni mpangishaji, mimi ni mdalali.
Mm. Mm. Na umepanga.
Na nimepanga.
Kwa hiyo hutaki kukaa na mwenye nyumba.
Hapana, sitokaa naye.
Mwenye nyumba. Mwenye nyumba unakataliwa.
Na hizi changamoto ni nyingi za wenye nyumba, zipo nyingi.
Sawa.
Yaani huyu mwenye nyumba huyu anaweza kawa mwema, lakini kwenye wenye nyumba wengine ni balaa.
Mwenye nyumba. Mm. Mm. Mm.
Tena wenye nyumba wengine wakimuona kama huyu amerudi, anamhangaisha kumgongea saa 8 usiku.
Mhm.
Hujapata hilo.
Msikilizaji, hii ni Jicho la Mtaa na leo tunazungumzia kero ambazo zinawakumba wapangaji na wenye nyumba, na tupo na mwenyekiti amefika pale na atatuambia yeye anapokea kero nyingi. Yeye sasa yeye anatuambia ikitokea changamoto mwenye nyumba huyu hapa, mpangaji huyu hapa anafanya nini? Atuambie nini anachokifanya katikati yao ili kuleta usalama na furaha ndani yao. Hii ni KASACO Media na unaye nafasi ya kutuma ujumbe wako kupitia namba za simu ambazo ni 0763 89 34 45. Lakini kwa wale ambao wanatamani kutuma matangazo mbalimbali, hapo baadaye tutakutumia kupitia namba zetu hizi za simu ambazo ni 0763 89 34 45. Mwenyekiti, karibu sana.
Asante.
Sasa si ndio ampishe mwenye nyumba au mpangaji hapo.
Ngoja sio nipishe
Hata mimi niko tayari bwana. Mwenyekiti wetu.
Mwenyekiti wetu karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana mwenyekiti.
bila kupoteza muda, naye si wiki ni huduma kwa wateja.
Asante sana.
KASACO tunatambua huduma kwa wateja. Kwa hiyo ni wiki ya huduma kwa wateja.
Kwa teja. Karibuni sana KASACO Media, tunaangazia maisha, tunaandika kesho. Mwenyekiti karibu sana.
Asante sana. Asante sana mwandishi.
Hawa sisi wote hapa ni wananchi wako, tukianzia na mimi na wote hapa.
Ndiyo, ndiyo.
Karibu sana. Sisi tunazungumzia kuhusiana na kero ambazo zinatokea huko mtaani, hasa kwenye nyumba, wenye nyumba na mpangaji.
Ndiyo. Ndiyo.
Wewe unapokea kero nyingi sana. Natamani mtazamaji wa KASACO Media kufahamu